Bibi, tunaanza na nini? Nimegusia kidogo kwamba mmetoka kwenye foleni.
Yes.
Hebu waeleze tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema kuwepo kwa trafiki kwenye sehemu za mataa kunasaidia kupunguza msongamano wa magari.
Kuwepo kwa traffic police kwenye sehemu za junction za kwenye mataa, kwenye traffic lights kunasaidia kupunguza foleni zetu za miji yetu mikuu, miji yetu yenye foleni, Mwanza, Dar es Salaam na kadhalika. Tuongee na Watanzania tupate hisia zao. Dhumuni ya traffic police nini? Dhumuni ya taa zetu zikoje? Ni nzima si nzima? Na je, polisi wanasaidia kweli au tuwashauri wafanye nini ili waweze kuboresha kupunguza mataa? Mzee wangu, maoni yako unaonaje?
Trafiki wanasaidia. Trafiki wanasaidia sababu madereva wengi wa miji mikubwa hii hawawezi kujiendesha wenyewe. Unapoachia dakika 15 tameshazinga pale, magari yameshafungana, hakuna hata sehemu ya kupita.
Kuna taa lakini
Taa zipo, lakini hawathamini taa madereva Dar es Salaam au wa miji mikubwa.
Kwa mfano madereva wetu wa daladala waga wao ndo hawazingatii sheria.
sio daladala hii, lakini sio
Sio hii,
Sisi
usafiri wetu.
sio hii.
tunazingatia sheria.
Hawazingatii wengi dada, wengi hawazingatii. Yaani muda mataa anataka awai, anaangalia vichwa mbele, wakwambia vichwa hivyo.
Kwa akifika kwenye mataa wasimami.
Kwa hiyo anaingiza gari. Kama dada una gari dogo unaweza kukuta na kukwangua.
Muda wa taa kuwaka nafikiri labda sijui dakika moja au ni sijui ni muda gani, lakini kwa uongozi wa trafiki nafikiri yeye anaangalia ni upande gani ambao unakuwa na gari nyingi, kwa hiyo anakuwa anaziruhusu, lakini taa huwa haina nani hiyo, yeye inawaka kwa muda wake tu kwamba ni dakika ikiisha inaruhusu upande mwingine.
Nani mbili.
Kwa hiyo trafiki watakuwa wanasaidia sana, ukizingatia kwamba sasa hivi Dar es Salaam hii gari ni nyingi mno. Kwa hiyo ukitegemea taa ni kwamba zitajaa sana kwenye junction na watu watashindwa kupita.
Wakati wa kuzama ndani umefika, hebu tumuone BD Msokolo ambaye anahusika na hii mada tunayojadili, maana kwenye jeshi la traffic police. Hatupo ndani wa sababu ambazo traffic police wanakuwa kwenye mataa, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Taa zilizopo zinafanya kazi, lakini wingi wa magari unasababisha askari awepo pale kusaidia flow ya magari, kwa maana kwamba utafiti wetu uliofanya ni kwamba kipindi cha asubuhi magari mengi sana yanaingia mijini, na kipindi cha jioni magari mengi sana yanatoka mjini kwenda wapi? Nje ya mji. Kwa hiyo tukisema kwamba tuache askari tu asipitishe magari pale, msongamano unakuwa ni mrefu, kwa sababu zile taa timing yake iliyowekwa ni ndogo. Lakini kwa taa za sasa hivi, kwa mfano barabara ya Nyerere nikupa mfano, hayo maneno yanaitwa Kamasa au pale mbele cha makutano cha Ng'ombe na Kawawa zimefanyiwa marekebisho, sasa zinakuwa na muda mrefu sana wa kuvuta magari upande ambao magari ni mengi. Kwa hiyo utakuta kwamba si zote zimefanyiwa marekebisho hayo, kuna taa zingine bado hazijafanyiwa marekebisho, ni za zamani. Kwa hiyo lazima askari awepo pale kupunguza msongamano. Kwa hiyo kuwepo kwa askari nasema tena kunasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Labda kutokea matatizo tu mengine, pengine askari anaweza kavuta sana upande mmoja kwa kutegemea na wingi wa magari, upande mwingine nao wakasubiri sana wakatoa malalamiko yao. Lakini kwa kweli kuwepo kwa askari kunasaidia kwa kiwango kikubwa. Kama unakumbuka miaka michache iliyopita, baadhi ya wabunge, waheshimiwa wabunge waliwahi kutoa lalamiko kama hilo, na uongozi wa polisi by then wakati ule walisema hebu tuache tujaribu kufuata mwenendo wa taa. Mji wa Dar es Salaam ulisimama. Ulisimama kabisa kabisa. Ingawaje sisi wenyewe kama watendaji tunasema vijana wetu wanasimama barabarani kwa muda mrefu wakati kazi ya kuongoza magari taa ziko pale, lakini tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu kuwepo kwa askari wetu pale kunasaidia sana. Ingawaje hatutaki askari wetu wawepo pale kwa sababu wana majukumu mengi sana, si hayo tu. Kwa hiyo vitu vyote vina muhimu, askari ana muhimu sana pale na kadhalika, taa zina muhimu vile vile.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tumemuona Afande Sokolo akitueleza undani wa sababu ambazo yeye na jeshi la polisi wanafanya hayo. Mimi nashukuru kwa kweli kwa sababu
Ile nayo kazi, maana ile
twende pita mara
unaweza ukakosea ukagonganisha zote zimekaa pamoja na kutoka.
pikipiki kupita ukwepa huku mara dala.
Alafu hamna hata eneo maalum la kusema umesimama.
It's crazy. Hao wanafunzi wanaonaje?
Kuna sehemu taa zingine waga haziwaki kama pale Chang'ombe taa haziwaki.
Kwa hiyo wananchi mmeridhika dada kwamba hii ndio huduma ambayo tunahitaji.
Ndio.
Okay. Wewe
Kwangu mimi, kwa kipindi kifupi nilichokaa hapa Dar es Salaam,
umeanza kukaa lini hapa?
mimi nimekuja huku mwezi wa 3 mwaka huu.
Toka uzaliwe?
Yes.
Umetokea wapi?
Bukoba.
Bukoba sehemu gani? Napajua Bukoba mimi.
Bukoba pale Bukoba mjini.
Bukoba mjini mtaa gani?
Mtaa unaitwa Migera karibu na
Napajua Migera.
Hii ndio Minibuzz.
Kwa hiyo umeingia Dar es Salaam, Bukoba foleni zikoje? Bukoba huko mjini.
Bukoba. Kwa kweli hamna foleni kwa sababu hamna msongamano wa watu, hamna msongamano wa magari. Labda matrafiki wanakaa kwenye nani junction asubuhi kwa ajili ya kuvusha watu na kuvusha wanafunzi.
Sehemu gani Bukoba ambao kidogo kuna na foleni kidogo tu, hata mmoja ambao ndio busy, yani ndio hapo, yani ukisema kwa kaka Dani hapo na bibi panakuwaga busy kweli. Wapi Bukoba mjini?
Panapokuwa bize Bukoba mjini ni pale machinjioni ya zamani, barabara inaenda Kashai, nyingine inapanda kule Buhembe, halafu nyingine inateremka mjini pale polisi.
Umeingia Dar es Salaam, tofauti ya Bukoba Dar es Salaam kwa foleni na matrafiki kusimama kwenye taa ukoje?
Bukoba na Dar es Salaam.
Utofauti uliopo kwa sababu ni mkubwa, kwa sababu kwetu hamna msongamano wa magari, kwetu hamna msongamano wa daladala kwa sababu watu wengi wanatumia pikipiki.
Ni mkubwa eh?
Kama ni daladala zipo za kawaida, hata zinazidiwa hata ya magari ya watu binafsi. Kwa hiyo
Kwenye mataa pale sasa, je, unaona traffic avute awepo au aache mataa?
pale trafiki anapashwa awepo, kwa sababu kama ni barabara ya kwenda Gongo la Mboto, kuna ya kutoka huku hii tunayoipita kwenda Ubungo, kuna ya kwenda kule nani pale darajani Mwenge.
Mwenge oh.
Kwa hiyo sasa pale trafiki akiwepo ataweza kuzuia kwamba ya Mwenge yapite, yasimame, yasubiri ya kutoka huku Ubungo yapite, alafu then anaruhusu pia na watu kuvuka, kwa sababu kama magari yamesimama.
Wewe ni mwanafunzi? Ni mwanafunzi wa form ngapi?
Mimi na receipt form 6 pale Ubungo chini.
Very smart eh.
Ya
Sasa suluhisho mnasemaje brother?
Trafiki endelee kuwepo kwanza. Tukishabadilika madereva wetu, basi tata.
Swali tu la kiuzushi. Gari kama unaelekea kwenye mataa, unaelekea kuvuka, taa ikiwa ya njano, usimame uende?
Taa ikiwa ya njano unajiandaa kusimama, ikiwaka nyekundu unasimama.
Twende tupate Buzz Pop maoni yao, alafu turudi na kuendelea na mada.
Kuwa na trafiki katika eneo ya mataa haipunguzi nani foleni, kwa sababu
Trafiki ni binadamu, anaweza akawa anapendelea sana upande mmoja kuliko upande mwingine. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna chochote kinachopungua.
trafiki anapokaa huwa yaani anaruhusu upande mmoja sana kushinda upande mwingine. Kwa hiyo inasababisha foleni kwa yani upande mwingine unakaa muda mrefu sana bila kupita.
Mimi kwa upande wangu naona kuwepo kwa matrafiki sehemu za mataa kidogo inasaidia, kwa sababu naona muda mwingine.
Trafiki akiondoka tu yani kwenye nani, unakuta mwisho wa siku foleni, kila mtu mwisho wa siku atakapite. Kwa hiyo inasaidia kwa upande fulani.
Buzz Pop tumezipata, sasa mada inaendelea.
Labda kwa maoni mimi ninayoshauri kwamba endapo watatoa trafiki basi wakaongeza zile taa, inabidi zile taa, kila taa iwe na area ya automatic barrier, kwamba taa fulani ikiwaka basi barrier iende chini.
Huyu kichwa. Ehe.
mwanasayansi.
Mwanati
Yaani beria ya kufunga kama ile ya kufungua
kwamba kama ni mimi mwenye gari natoka huku, basi nikiona taa pale ya njano kama inamaanisha kweli kusimama, basi sasa ile barrier iwe chini, hata nikienda bahati mbaya nisiweze kupita.
Yes.
Na pia kuepusha ajali labda za watu wanaotembea na miguu kwenye kuvuka, wajenge labda madaraja ya juu, wasiunganishe watu na magari au na pikipiki.
overbridge. Sasa hapo ndo unapoona kwamba bwana wananchi na vijana.
Big up. Nipe tano mwanangu. Huyu anatakiwa awe engineer huyu.
Umeona? Unataka kusoma nini kufanikiwa kuingia chuo?
Mimi nataka nichukue nafasi hii ya askari
Askari. Woo, mwanangu ya hivi eh?
Ya polisi au komando au jeshi au wapi?
jeshi.
Sikia hiyo.
Ah, yes.
Ndio maana hata umeshafanya
Hu. Ha. Hu. Yeah. Hu. Choma singe.
uko sharp.
Singe. Soma. Hap. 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 Hap.
Kwa sisi tulioenda JKT National Service tunakumbuka hivi vitu bwana.
Enzi zetu zile.
Nyie enzi zetu nyie nakumbuka kumaliza form 6.
Mwanangu ile balaa. Mimi ilikuwa ngumu ile ya kutambaa ile mwanangu.
Wewe ulikuwa kambi gani? Ulikuwa wapi?
Makotopola.
Mimi nilikuwa jitegemea hapo.
Ah, we hapa karibu hapa. Mwanangu huko.
Ndio hivyo.
Balaa, nyasi hizi.
Siku hizi hawa watoto hawajapelekwa.
Si mchezo.
Kipindi ni Minibuzz, tumetoka kumaliza mada kuhusu usafiri na wengi wamesema kwamba wanapongeza traffic police kwa kuwa kwenye mataa, lakini wanaomba pia technology ambazo zinasababisha polisi wetu mteseke kuwa kwenye katikati na sehemu hatarishi kama hiyo itengenezwe ili technology ya taa iwe bora.
Badala ya kutegemea binadamu.
Ni kweli kabisa, wengi wamewapongeza askari wa trafiki, wanasema wanafanya vizuri. Pia wanawaomba madereva wa daladala wawe makini katika kudrive gari zao, wawe wanazingatia mataa yale yanapowaka ya tahadhari ya kuruhusu kwenda. Hilo ndo tutafika.
Na tuwaheshima traffic. Mimi kuna wakati naona mtu anaongoza mataa, mvua imenyesha, yani kaloa.
Mvua jamaa anampelekea gari mpaka pale, gari inasimama.
Unaona? Kuna mmoja nao pia tuwavumilie kwa sababu ni binadamu. Kuna wakati hapa tafuta upande mmoja. Kuna mmoja alishuka pale Sayasi na kumzaba vibao traffic.
Mimi mwenyewe nishataka, yani mimi mwenyewe siku moja nitaka nishuke, lakini baadaye nikafikiria nikasema jamaa bwana anafanya kazi yeye sana, anafanya kazi kubwa sana.
Sababu ni binadamu. Kipindi ni Minibuzz, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili na.